Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametolea wito mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuondoa vikosi vyake kutoka nchini Ukraine katika wakati serikali mjini Kyiv inasema vikosi vyake vimepata mafanikio makubwa kwenye uwanja wa vita.
Aber trotzdem ist es richtig, zu sagen, was aus meiner Sicht Метровичому з Республікою Білорусь. Ми відпрацьовуємо.
Akizungumza na waandishi habari mjini Berlin siku moja baada ya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Urusi, Kansela Scholz amesema alimrai Putin kutafuta haraka suluhisho la kidiplomasia chini ya msingi wa kusitisha mapigano, kuondoa vikosi vya Urusi nchini Ukraine na kuheshimu mipaka ya nchi hiyo.
Aber ich bin fest davon überzeugt, dass Russland
Kadhalika, Kansela Scholz amemuhimiza Rais Putin kuendelea kutekeleza mkataba wa usafirishaji nje nafaka kutoka Ukraine, akisema ni muhimu wakati huu ulimwengu unashuhudia mparaganyiko wa usambazaji chakula. Mazungumzo hayo ya simu yaliyodumu kwa muda wa dakika 90 yaligusia pia usalama wa kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia ambao umekuwa kitovu cha wasiwasi wa kimataifa baada ya kuripotiwa mapigano kwenye eneo hilo. Hii leo hapa nchini Ujerumani, bondia wa Ukraine Vladimir Klitschko, kaka wa meya wa jiji la Kiev Vitali Klitschko, atapokea tuzo kwa niaba ya watu wa Ukraine. Tuzo ya M100 Media itakabidhiwa huko Potsdam karibu na Berlin kwenye hafla iliyoandaliwa kuhusu uhuru wa vyombo vya habari. Vitali Klitschko alitunukiwa tuzo ya M100 Media mwaka 2014 kama mwakilishi wa harakati zote za kidemokrasia nchini Ukraine.